Altar.
Of Solutions.
Pastor, niko na ushuhuda.
Karibu mami.
Nilikuwa last week.
Aha.
Mimi tumbo ilikuja ikanisumbua kwa siku 3.
Ehe. Eh.
Pastor, nilimaliza nikakutumia ujumbe through Facebook na ukatamka neno tumbo ikapone.
Ehe. Ehe.
Pastor, nilimaliza nikapona immediately.
Ulimaliza ukapona immediately.
Immediately, Pastor.
Mpaka saa hii umepona.
Nimepona, Pastor.
Tunapoongea wewe si mgonjwa. Natamka neno juu yako, maisha yako yabadilike. Natamka jambo moja, mchawi akuogope leo, akuogope. Akuogope leo. Akuogope leo. Akuogope leo. Somebody say yes, yes, yes. Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu. Bado tuendelee.
Pastor, ushuhuda wa pili.
Karibu.
Ilikuwa Tuesday. Nilikuwa shambani nikilima kibarua. Pastor, wakati tulikuwa tunamalizia kulima hiyo kibarua, mtoto wangu alikuwa anahisi nikaa ni mgonjwa. Nikamweka mahali, Pastor. Wakati nilikuwa nalima nalima lakini sina nguvu. Wakati nilimkaribia mtoto, nilipata mtoto amegeuka. Kichwa imeangalia kando, mikono zimenyoroka na miguu. Nikamuita Christine. Christine, mtoto alikuwa nikiita Christine anaitika. Lakini imagine mtoto hakuwa anaitika. Wakati niliita mama nikamwambia mama kuja uangalie mtoto. Mama wakati alikuja akabeba mtoto na mtoto akaanza kunyoroka kabisa.
Mama nani?
Mamangu ni mama yako mzazi, yes.
Oh, mama yako mzazi. Akakuja akabeba mtoto.
Akabeba mtoto na mtoto akaanza kunyoroka tu kabisa, nazidiwa kuzirai.
Ehe.
Pastor, nilitoka shamba, mama anakimbia na mtoto pia mimi nakimbia. Na nasema pastor, kweli nimehangaika na mimba ya mtoto mpaka nikaenda kwa Pastor Christine aliniombea mtoto ndio ni Christine.
Ehe. Oh, mtoto ulimpata hapa.
Usiniaibishe maombi ya mtoto. Ndio pastor.
Aha.
Wakati tulitoka hivyo mama anakimbia na mtoto na mimi naita. Nikasema maombi yenye Pastor Christine aliniombea kanisani nikajifungua mtoto.
Oh, wewe ndio ule ulikuwa umekosa muda mrefu kuzaa.
Ndio pastor.
Ulikuwa umepitisha muda.
Ndio pastor.
Ah.
Pastor, tulifika na mtoto kwa nyumba, mama akamuita baba kuja uombe mtoto. Mama akachukua kitambaa akamwekea kwa kichwa.
Ehe.
Baba ile harakati amechukua mtoto anazunguka, nikamwambia hapana, tukimbie na mtoto hospitali.
Ehe.
Pastor, nilifika hospitali simu imezima, sina credit kwa simu, daktari wanashughulikia mtoto, mimi naye nasema kama mtoto kweli Pastor Christine aliniombea nikapata. Mungu usiniaibishe juu nitashindwa nitaambia nini wazazi wa kwao.
Ehe.
Pastor akaniambia enda shughulikia SHA, mama arudi wapi, aenda na mtoto kwa ward. Ile harakati nilishughulikia SHA pastor, nikaenda kwa kitanda, nikasema hapana, nikalipia simu. Nikasema before anything, wacha nikutext kwa Facebook. Pastor, nilituma ujumbe nikakwambia niko na mtoto anazirai mpaka hata ajielewi. Pastor ukaniuliza tumbo ilipona, nikasema ndio tumbo ilipona. Ukaniambia amini tu mtoto atakuwa sawa. Pastor, tulikaa wanao mtoto kichwa imekaa juu, macho zimegoma juu, lakini after 30 minutes mtoto alianza kubadilika na akapona immediately.
Facebook. Alipona immediately.
Alipona sasa ni mzima pastor.
Asante.
Amen.